Safi kabisa bana, niaje? Natumai kwamba umeanza siku yako vema kabisa tarehe 1 mwezi wa Septemba mwaka 2023. Siku ya leo ya tarehe 1 ambayo ni siku ya Ijumaa, mambo ni matatu. Jambo la kwanza, I wish you a happy new month of prosperity September. Jambo la pili, Mr. Eagle 8 hapa hivi, presenter wa Kenyan Media, siku ya Jumapili natimiza miaka 25. Hivyo basi, happy birthday to me in advance. Jambo la tatu, Ikulu Kuu pamoja na ndani ya chama cha UDA Kenya Kwanza pameanza kushuhudiwa na mzozo baada ya Raila Odinga kuweza kumweka mkononi Rais William Samoei Ruto. Je, ameweza kumweka mkononi kivipi? Na je, ni mzozo upi ambao umeanza kushuhudiwa ndani ya muungano wa Kenya Kwanza? Hilo ndilo nataka niweze kukufafanulia zaidi. Kile ambacho nakuomba tafadhali, kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Ukishakwisha piga subscription, chukua sekunde nyingine uweze kubonyeza kengele, yani uweze kuturn on notification bell. Upande wa kushoto kuna penye ambapo imeweza kukuandikia like, tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kulike. Alafu ukitaka watu wengi waweze kupata ujumbe huu kwamba ndani ya muungano wa Kenya Kwanza pameanza kuchimbika baada ya muungano wa Azimio pamoja na Kenya Kwanza kuweza kukubaliana kuingia kwenye mazungumzo ya bipartisan kuweza kujadili masuala nyeti. Tafadhali share kuelekea kwa group nyingi. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Karibu tuweze kusonga mbele, sitaki niweze kupoteza muda wako. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Safi. Kulingana na gazeti la tarehe 1 Septemba mwaka 2023 linasema kwamba hofu ya Gachagua, hatua ya kamati ya maridhiano ya kitaifa ya kukubaliana kuhusu mfumo kazi na ajenda za mazungumzo baina ya pande mbili katika Bomas of Kenya huenda ikaweza kumkosesha zaidi usingizi naibu rais Rigathi Gachagua ambaye amekuwa akiyapinga akisema ni kupoteza muda. Mtazamaji wangu, kuna kitu ambacho nataka uweze kuelewa hapa. Raila ni Kenya na Kenya ni Raila. Sijui kama umeweza kunielewa. Raila ni Kenya na Kenya ni Raila. Hivyo mtazamaji wangu, hakuna njia ambayo unaweza ukaongoza Raila bila ya Raila kuweza kukubali, kwa sababu Kenya ni Raila na Raila ni Kenya. Hakuna vile unaweza ukaongoza taifa la Kenya bila ya kuweza kupata mkono wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Sijui unanielewa mtazamaji wangu. Namaanisha hivi, hamna njia ambayo unaweza ukamuibia Raila Amolo Odinga kura alafu utake uweze kumuongoza kipindi yeye hajaweza kukubali uweze kumuongoza. Unakubaliana na hilo? Kitu ambacho namaanisha ni hiki mtazamaji wangu. Muungano wa Kenya Kwanza pamoja na Azimio wameweza kuingia kwenye mazungumzo ya bipartisan ili kuweza kuzungumzia masuala ambayo Baba Raila Amolo Odinga aliweza kusema kwamba ni masuala nyeti ambayo yatakuja kumsaidia Mkenya wa kawaida. Na Bwana Ruto ameweza kuingia kwenye mtego wake Raila Odinga, na ndio maana nasema kwamba Kenya ni Raila na Raila ni Kenya. Hamna jinsi ambavyo unaweza kuongoza taifa la Kenya bila mkono wa Raila. Unakumbuka kuna kipindi ambapo Raila Odinga umeweza kupatana na William Samoei Ruto upande wa Mombasa, wakaweza kuketi chini, wakaweza kuzungumza. Na kuanzia wakati huo umeweza kuona Bwana William Samoei Ruto akisema kwamba anataka kubadilisha katiba ili aweze kumuundia Raila Amolo Odinga afisi. Akishamuundia afisi ili aweze kupata muda mzuri wa kuweza kuongoza taifa la Kenya bila nini? Bila ya kuweza kuwekewa vikwazo. Unakumbuka mwaka 2018 Uhuru Kenyatta aliweza kuona ili niweze kupata wakati mzuri, wacha niweze kuzungumza na nani? Na Raila, wakaweza kuelewana. And the Kenyans, please take this to the bank. Kenya is heading to BBI 2. BBI 2 inakujaje mtazamaji wangu?
Umeweza kusikia kwamba Bwana William Samoei Ruto anataka kubadilisha katiba, aweze kuunda afisi hizi mbili, Kumbuka kwamba Musalia Mudavadi ni ghost worker. Kwa hivyo anataka kuweka afisi ya Musalia Mudavadi kwenye katiba na afisi ya Raila kwenye katiba. Unanielewa mtazamaji wangu? Kumbuka kwamba maneno haya yalikuwa wapi? Yalikuwa kwenye ile BBI ambayo iliweza kupingwa na Ruto, na sasa hivi anataka kurejea huko. Katika mazungumzo ya bipartisan, wacha nikuambie mtu ambaye ataenda kuumia zaidi ni Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ataenda kuumia, na utaniambia hivi karibuni. Utaniambia hivi karibuni bwana Rigathi Gachagua ataenda kuumia, na ndio maana nakuambia kwamba ndani ya muungano wa Kenya Kwanza pameanza kushuhudiwa mzozo. Katika mazungumzo ya bipartisan kuna vitu ambavyo vitaenda kufanya uhusiano baina ya Bwana William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua kuweza kusambaratika. Angalia hapa hivi mtazamaji wangu, vitu ambavyo vinaenda kuzungumziwa, jinsi ambavyo vitaenda kufanya Bwana Rigathi Gachagua kuweza kukosana na Bwana William Ruto. Moja, katika mazungumzo ya bipartisan waliweza kukubaliana kwamba watakuwa wanazungumzia masuala haya matano. Katika masuala hayo matano wakaweza kuyawekea vipengele. Number 1, outstanding constitutional matters. Katika number 1A, Article 43 of the Constitution, the cost of living and related issues. Kitu hichi Bwana Rigathi Gachagua amekuwa akisema kwamba hakuna kuzungumzia masuala na kuweza kufanya nini? Masuala na kuweza kupunguza unga, kuweza kupunguza gharama ya maisha. Akaweza kusema kwamba mazungumzo haya hayataenda mbali, lakini si wataenda kuzungumzia. Sasa hivi nakwambia Rigathi Gachagua ndiye anaenda kuumia. Number B out of 1, implementation of the two-third gender rule. Number C, governance issues including promoting national unity and inclusivity in public appointments and adequate checks and balancing. Number 2, electoral justice and related matters. Number 2A, reconstructing and reconstitution of the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC. Number 2B, boundaries delimitation. And number 2C, audit of 2022 general election. Number 3, entrenching fund into the Constitution. Number 3A, the National Government Constituencies Development Fund. Number 3B, the National Government Affirmative Action Fund. And number 3C, the Senate Oversight Fund. Number 4, establishment and entrenchment of the state offices. Number 4A, the office of the leader of the official opposition. And number 4B, the office of the Prime Cabinet Secretary. Number 5, fidelity to the political parties coalition and the law on multi-party democracy, preventing interference with political parties and coalitions. Umeweza kuona hayo mambo mtazamaji wangu, jinsi ambavyo yataenda kusambaratisha uhusiano wa Bwana Ruto na Rigathi Gachagua. There's no way unaweza mkaibia Raila Amolo Odinga kura alafu mnataka muweza kufanya nini? Muweza kuongoza kwa amani huku Raila akiwa anaumia, huku wafuasi wa Azimio wakiwa wanaumia na stress za kuweza kuibiwa kila wakati. Mtazamaji wangu, ndio nakuambia kwamba Rigathi Gachagua ataenda kuumia zaidi katika utawala huu. Nakumbuka kwamba Rigathi Gachagua amekuwa akiyapinga haya mazungumzo ya bipartisan kwa sababu anaona kwamba huenda mazungumzo haya yakazalisha kitu ambacho kinaitwa handshake na yeye akaweza kuumia jinsi ambavyo William Samoei Ruto aliweza kuumia katika utawala uliopita kipindi cha pili. Mweza kunielewa? Okay. Kwa haya mazungumzo ambayo muungano wa Azimio pamoja na Kenya Kwanza wataenda kuzungumza bungeni, wacha nikuambie vitu ambavyo vitaenda kupita na vitaenda kuleta mzozano ndani ya muungano wa Kenya Kwanza, na ifikapo mwaka 2027 kura za uraisi kwake upande wa William Samoei Ruto huenda zikaweza kushuhudiwa na changamoto. Kitu cha kwanza, Article 43 of the Constitution, the cost of living. Hili ndiyo hatujakataa, wataenda kulizungumzia, lakini hili ni ngumu zaidi kuweza kupita.
Implementation of the two-third gender rule. Hii inaweza kapita, lakini inaweza kapita bungeni. Hawawezi wakazungumzia kwenye mazungumzo ya bipartisan. Take this to the note ama take this to the bank. Two-third gender rule haiwezi kapitishwa kwenye mazungumzo ya bipartisan, lakini inaweza kapitishwa bungeni. Governance issues including promoting national unity and inclusivity in public appointments. Ndio nakwambia mtazamaji wangu, kuna watu wataenda kuumia katika utawala wa Bwana Ruto. Na Raila Odinga ameweza kuweka Bwana William Samoei Ruto hapa, akiamua kufanya Ruto anaporomoka chini. Kwa sababu gani? Ukitaka kujua hii kitu ambacho wanazungumzia kwamba governance issues including promoting a national unity and inclusivity in public appointments, si umeweza kuona hawa watu ambao wanaitwa cabinet secretaries wameanza kusaini kitu ambacho kinaitwa nini? Contract nini? Kuna kitu ambacho walikuwa na saini juzi, mambo ya contract. Hii kitu ambacho Bwana Kithure Kindiki pamoja naye Moses Kuria waliweza kuchelewa kufika, wakaweza kufukuzwa. Ile kitu ambacho walikuwa na saini masuala ya contract, waliweza kuandikishana chini kwamba kuna vitu ambavyo vinafaa kuweza kufanyiwa kazi, na vitu hivyo iwapo havitaweza kufanyiwa kazi, hawa watu wataenda nyumbani. Kuna watu ambao wataenda nyumbani. Take this to the bank. Tukianzia Aisha Jumwa, hatuoni kazi yake kabisa, huyu ataenda nyumbani. Tukienda Moses Kuria, huyu ataenda nyumbani. Kwa sababu gani? Mdomo yake hakuna kazi ambayo anafanya. Kuna mawaziri kama vile akina huyu Davis Chirchir wataenda nyumbani kwa sababu kazi yake haionekani. Na ndio maana walianza kusign hii vitu ambavyo vinaitwa contract. Kuna watu wameweza kushikililiwa hivi hivi. Kumbuka kwamba Raila Odinga ataingia afisini na watu wake. Lazima, mtazamaji wangu, whether you like it or not, afisi ya opposition leader hiyo ishaundwa. Ni watu ambao waliweza kukutana, Bwana Ruto na Raila wakaketi chini wakazungumza, wakaelewana kitambo. Kitu ambacho kimeweza kusalia ni kuweza kuundwa. Umeweza kuona Electoral Justice, a reconstructing and a reconstitution of the Independent Electoral and Boundaries Commission. Hiyo nayo lazima, kwa sababu ndio maana umeweza kuona waliweza kusema kwamba miungano yote miwili iweze kuhusishwa kwenye uteuzi wa makamishena. Boundaries delimitation, hiyo sioni ikifanyika kwa sababu Bwana William Samoei Ruto anapingana nalo. Audit of the 2022 presidential election, hiyo haiwezi kafanyika. Sava sifunguliwe, mtazamaji wangu, hiyo nayo haiwezekani. Kwa sababu gani? Bwana William Samoei Ruto anaelewa kwamba aliweza kuiba uchaguzi uliopita na aweze akafungua sava ili Azimio waweze kuona ukweli. Hiyo nayo hata kama waliweza kuweka hapa kwamba wanaenda kuzungumzia, hiyo nayo hawawezi. Hiyo nayo hawawezi. Umeweza kuona kuna hii kitu ambacho kinaitwa establishment and entrenchment of the state offices. A, the office of the leader of the official opposition. Hii nayo lazima, whether you like it or not. Hii imeundwa. Kumbuka kwamba kipindi kile Bwana William Samoei Ruto aliweza kupatana na Raila, ni kitu ambacho waliweza kuelewana. Umeweza kuona? Na ndio maana unaona William Samoei Ruto anaimbaimba tuweze kuundia Bwana Raila Odinga afisi. Hii ni kitu ambacho waliweza kuisha kuelewana. Na ndio maana nakuambia kwamba soon and very soon Kenya tunarudi upande wa BBI 2, whether you like it or not. Lakini Bwana Rigathi Gachagua hataki, kwa sababu anaenda kuumia. Kwa sababu hii ni njia moja ya kumweka Raila Odinga kwenye serikali. Kwa sababu afisi ya serikali ya opposition leader itaenda kudhaminiwa na serikali. Mgao wao utakuwa unawekwa kule. Umeweza kuona? Pili, the office of the prime cabinet secretary, hiyo nao lazima imepitishwa. Hiyo itaundwa. Na Rigathi Gachagua hataki afisi hii iweze kuundwa. Kwa sababu gani? Kulingana na gazeti la Taifa Leo mnamo siku ya tarehe 1 Septemba linasema kwamba Rigathi Gachagua hataki afisi iweze kuundwa kwa sababu Musalia Mudavadi ataenda kupata nguvu nyingi zaidi kumshinda. Na Rigathi Gachagua anataka aendelee kuwa juu. Umeweza kuona? Hataki Musalia Mudavadi aweze kumkaribia, anataka awe worst worker. Afisi yake isije kaundwa kwenye wapi? Kwenye katiba.
Hii nayo lazima itaweza kupita. Mambo na fidelity to political parties, hiyo nayo mtazamaji wangu haiwezi kafanyika. Kwa sababu gani? Bwana William Samoei Ruto ni rais ambaye ni wa divide and rule. Anakuja hapa hivi anasambaratisha, anaenda kuongoza. Kama William Samoei Ruto angeweza kununua wabunge, sasa hivi Azimio ndio wangekuwa na wabunge wengi bungeni. So hii mambo ya fidelity to political parties stroke coalition and the law on multi-party democracy haiwezi kafanyika. Umeweza kuona? So kitu gani ambacho mtazamaji wangu nasema kwamba Rigathi Gachagua anaenda kuumia? Rigathi Gachagua hakuwa anataka haya mazungumzo ya bipartisan yaweze kufanyika. Alikuwa anataka aendelee kutumia masuala haya, ugomvi huu kati ya Bwana Ruto na Raila ili aendelee kujizoelea umaarufu zaidi. Umeweza kuona jinsi ambavyo William Samoei Ruto aliweza kutumia kukosana kwake na rais mstaafu Uhuru Kenyatta akaweza kujiundia jina. Ndio hiyo Bwana Rigathi Gachagua anataka kuweza kutumia Raila Odinga pamoja na Raila na Rais William Samoei Ruto kutoelewana kwao ili aweze kujizoelea umaarufu. Unanielewa mtazamaji wangu? Kwa sababu Rigathi Gachagua amekuwa akizoea kwamba akielekea mahali lazima aweze kumshambulia Raila ili aweze kuonekana kwamba yeye ni mtu mkubwa. Sasa Raila Odinga na Ruto wakielewana, Raila aweze kuundiwa afisi opposition leader, Musalia aweze kuundiwa afisi ya Prime Cabinet Secretary. Unajua Bwana Rigathi Gachagua hatapata kitu ambacho ataenda kuzungumzia. Ataonekana kama mtu ambaye ameweza kukosa nini? Network. Na ndio nakwambia kwamba kuna watu ambao wataenda kuumia katika mrengo wa Kenya Kwanza. Na ndio maana vita hivyo vimeanza sasa hivi mapema kulingana na gazeti la Taifa Leo Septemba 1 mwaka 2023, kutokana na mazungumzo ya bipartisan, kutokana na Rais William Samoei Ruto kuweza kukubali waweze kuzungumza na Raila Odinga. Je, mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi kuhusiana na hii hatua ya Raila Odinga? Ameweza kumkona, ameweza kumbana kwenye kona Rais William Samoei Ruto. Nikuelezee jinsi gani ambavyo ameweza kumbana Rais William Samoei Ruto. Sasa hivi wataingia kwenye meza ya mazungumzo, kitu ambacho Rigathi Gachagua hakuwa anataka. Afisi ya Raila itaenda kuundwa, afisi ya Musalia Mudavadi itaenda kuundwa, kitu ambacho Bwana Rigathi Gachagua hataki. Umeweza kuona? Na niweze kukuelezea jinsi ambavyo Raila Odinga ameweza kumbana Rais William Samoei Ruto ni ile hatua ya CCS, yani Cabinet Secretaries, kuweza kusign contract. Ni ishara kwamba kuna vitu ambavyo waliweza kuandikishana chini. Iwapo hawataweza kuvitimiza, watu hao wataenda nyumbani. Akina Ababu Namwamba wataenda nyumbani. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi kuhusiana na hili? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Happy birthday to me in advance. Nafikisha miaka 25. Kwa kweli unajua kufikisha hiyo miaka si mchezo. Tuweze kupatana kwa kanda ijayo. Mwenyezi Mungu akulinde.